Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza niwashukuru kwa mwaliko ambao niliupata kwa muda mrefu, na niwapongeze kwa kuweka mashindano haya matukufu ya Qur'ani, na kuingia kwangu nimeona ishara ya kazi nzuri iliyofanywa. Mwenyezi Mungu awahifadhi, muendelee kukitumikia kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu nimefuatana nao ambao ni viongozi wa baraza kama vile Sheikh Ali Ngeruko, lakini kuna mwenyekiti wa maridhiano Sheikh Alhadi Musa Salum, lakini nimemsikia mwenyekiti wa jumuiya ya kina mama, Mama Shame Mkan pamoja na wenzake, lakini wanawazuoni mbalimbali niliwakuta na Waislamu wote mliohudhuria. Nichukue nafasi hii kuzungumza kidogo. Kwanza, nimependezwa na kazi hii iliyofanywa. Sisi Waislamu tunajumuishwa na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Qur'an ndio kinachotukutanisha. Na Qur'ani ni kitabu kilichofanya kazi na kitakachoendelea kufanya kazi mpaka siku ya Kiyama. Ndani ya Qur'ani kila kitu kinapatikana, kwa sababu ni kitabu la yaatihi albatil min baini yadayhi wala min khalfihi. Yesu Mungu mwenyewe amekieleza kwamba ni kitabu ambacho hakuna batil ndani yake, na ni kitabu ambacho si sawa na kitabu kingine. Vitabu vingine vinasomwa tu, watu wanapata faida kwa kukisoma kitabu fulani, lakini Qur'ani ni kitabu ambacho kinasomwa wayutaabadu bitilawati, na kunafanywa ibada kwa kukisoma. Kitabu kingine unasoma afu unapata yaliyo ndani ya kile kitabu, unafaidika na yale yaliyo ndani ya kile kitabu, lakini Qur'ani unajifunza mengi kwa kusoma Qur'ani. Qur'ani inakuelekeza mambo mengi kwa kuisoma Qur'ani, na ndio maana inatakiwa watu wa kusoma Qur'ani wazingatie. Afala yatadabbaruna alquran, je, hivi hawazingatii Qur'ani? Kwa maana kwamba tadabbaru, zingatieni Qur'ani, zingatieni yaliyomo ndani ya Qur'ani, kwa sababu ndani ya Qur'ani kuna mafunzo makubwa. Lakini kama kwamba halitoshi hilo, bal yutaabadu bitilawati, kunafanywa ibada kwa kuisoma Qur'ani. Yaani ile Qur'ani yenyewe ukisoma unafanya ibada. Kitabu kingine ukisoma unapata faida tu kwa yale yaliyo ndani ya kitabu kile, lakini Qur'ani ukisoma ndio wafanya ibada hivyo. Na ndio maana mwezi wa Ramadhani uliopita na kila Ramadhani zilizopita na zitakazokuja mpaka siku ya Kiyama, watu wanahimizwa kusoma sana Qur'ani ndani ya mwezi wa Ramadhani, kwa sababu fadhila za ndani ya mwezi wa Ramadhani zinakuwa nyingi. Kwa hiyo watu wakisoma Qur'ani watapata fadhila kubwa zaidi. Hicho ndio kitabu walichopewa ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu ya ule ubora wao wakapewa kitabu kilichokuwa bora ambacho kimekusanya kila kitu. Je, Waislamu ndio wako hivyo? Wanakijua kitabu chao kwamba ndio mwongozo mkubwa kuliko mwongozo wowote katika ulimwengu? Wanaelewa? Na je, wamejitayarisha vipi katika kukifanyia kazi kitabu cha Qur'an? Wamejitayarisha kwa kiasi gani katika kujua yaliyomo ndani ya Qur'an? Qur'ani imetueleza yo yenyewe, ma farratna fil kitabi min shay'in. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika Qur'an maana ya kwamba hatukuacha chochote katika Qur'an.
Ikiwa hakuna kitu kimeachwa katika Qur'ani, basi inatakiwa tufanye kazi kubwa ya ziada ya kujua yaliyo ndani ya Qur'ani. Qur'ani imeleta mchango mkubwa wa maendeleo katika ulimwengu. Qur'ani ina mchango mkubwa sana, na ukizungumza Qur'ani ndio unazungumza Uislamu, kwamba Qur'ani yani Uislamu unaoongozwa na kitabu kinachoitwa Qur'an umeleta maendeleo makubwa katika ulimwengu huu, una mchango mkubwa sana katika huu ulimwengu unaouona. Nimesoma katika vitabu vya ilmu nikakuta namna ya wanawazuoni waliopita huko nyuma na namna ya ulimwengu ulivyokuwa unatumia namna ya usafiri katika ulimwengu. Watu wanatumia usafiri wa bara na wa majini, ikiwa ni baharini, katika mito kama hivyo. Lakini fikra ya mawazo kwamba je, tunaweza kulitumia anga kwa usafiri? Hii ni fikra islamia, fikratun islamia, fikra ya Kiislamu. Akatokea mwanachuoni mmoja akaona afanye majaribio ya uwezekano wa kuondosha tatizo la usafiri, lisibaki tu katika usafiri wa bara tu peke yake au usafiri wa baharini au majini peke yake, ionekane na uwezekano wa namna gani watu wanaweza kulitumia anga. Mwenyezi Mungu amewapa wanadamu akili, amewapa uhuru, amewapa ilmu, amewapa utashi, amewapa uwezo wa kufikiri. Wakaona watazame. Katazama, zimekuja aya hizi mbili, lakini kwa sababu ya muda utoshi tutaje ufupi au ufupi wa aya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza. Awalam yarau ila at-tayri fawqahum safatin wa yaqbidna ma yumsikuhunna illa ar-rahman. Al-aya. Hivi hawaoni kumuona ndege juu yao? Hawawaoni ndege juu yao wanaporuka juu, hali ya kuwa wamejipanga safu, wakizikunjua mbawa zao na kuzikunja. Katika kitendo cha kukunjua mbawa na kukunja, kupiga yale mawimbi yanasababisha mtu kupata uwezo wa kwenda mbele. Hawaoni hilo, wakamjua kwamba yuko Mungu wa haki, yupo anayestahili kuabudiwa, ambaye hana msharika, hana chochote. Hawaoni hiyo. Huyo mwanachuoni aliona haiwezi kuwa inatufundisha mambo ya tauhidi peke yake na kumjua Mungu peke yake, ndani yake kuna ishara ya kuweza kulitumia anga kwa mtindo wa yule yule ndege jinsi alivyopaa. Akafanya utaratibu mkubwa, akafanya research ya kutosha, na akafanya na majaribio ya kujirusha, akajivisha magoya na akajaribu kujirusha kuona uwezekano wa mwanadamu kulitumia anga, na matokeo yake ndio haya maendeleo yanayopatikana leo, kuwa watu leo sasa wanatumia anga, wanasafiri kokote wanakotaka. Kwa hiyo tunataka kueleza ni kwamba Uislamu umeleta maendeleo, umeleta mchango mkubwa katika ulimwengu huu, na Qur'ani ndiyo iliyotumika katika kufanya research za aina mbalimbali ambazo ni nyingi sana, hatuwezi kuzieleza, juu ya maendeleo mbalimbali ya ulimwengu. Kwa hiyo hicho ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na amesema kweli Jalla Jalaluhu aliposema ma faratna fi kitabi min shay, hatukuacha kitu chochote katika Qur'ani.